Msanii na kila mtu, kila msanii anaongea naye vizuri. Kwa hiyo ukikuta hata wasanii hao sio kama eti wengine labda sijafanya nao kazi ndio labda nimewalika sijui haieleweki, hapana. Ni kwamba hao wenyewe wameonyesha nia ya kunisupport. Ya, kwa hiyo bwana mwanangu fresh unakuja nakuja fresh. Kwa hiyo sio kwamba eti yani labda kila msanii ambaye nimeimba naye ndo nitafanya naye show, hapana. Hao ni watu ambao nakubaliana nao na watu ambao naongea nao vizuri kama wasanii wengine.
Okay, labda tunajua wewe umeshafanya collab na Alikiba, unaye collab. Labda hatujamuona kwenye mpango, inawezekana kawa surprise yako hayupo kabisa.
Unajua unapoandaa kitu chako ujue nao kuna watu wanafanya vitu vyao vingine. Kwa hiyo Alikiba naye siku hiyo nahisi nafasi hana, atakuwa na show yake. Kwa hiyo ndio maana nimealika hao ambao wako free.
Aha. Sawa, juzi tumekuona kwenye show kwenye mambo ya siasa na of course umesalimiana na Mheshimiwa Rais. Kuna baadhi ya vitu umezungumza nao, kwa sababu sidhani kama ni issue ya private, unaweza ukashare na sisi, labda rais alikuwa anakuambiaje pale, nimeona kama
Amna tu rais tulikuwa tunasalimiana, hajaniona muda akasema mbona sikuoni siku hizi, hivyo tu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tumeongea na rais.
Okay. Sawa. Petini management yako mpya au Petini kama nani hapa kwako? Na hatujawahi kumuona before.
Petini mnamjua Petini ni nani katika industry ya muziki? Ni mtu ambaye amesaidia wasanii wengi, amesaidia watu wengi. Kwa hiyo hata ukiona yupo pamoja na mimi ina maana analisimamia hili swala lote ambalo tunalifanya sasa hivi. Yeah.
Okay. Sawa, tunajua una mahusiano mazuri na wenzio wa zamani ya Moto Bendi. Kuna Mbosso, kuna Beka, kuna nani tena?
Ndio.
Enoch Bella.
Enoki.
Hatujaona kwenye picha, lakini sisi tunavyohisi sio kwamba labda mlitengana kwa matatizo. Sisi tunajua ni just life, kila mtu atafute njia yake ya kutafuta riziki. Labda tuambie ni kwa nini watu ambao umestruggle nao toka unaanza muziki na hii miaka 10 inaenda kuelezea historia yako ya maisha, si ndio? Wao wapo kwenye moja ya pati ya watu ambao pia wamehusika kwenye kutengeneza maisha ya Aslay, kwa sababu ni washikaji ambao umetoka nao mbali sana. Tuambie wao wapo kwenye nafasi ipi?
Ndio maana ikaitwa surprise. Kuna vitu vingine hata yani wewe ndio yani kama umevivumbua hapa, lakini ilikuwa kama surprise. Kwa hiyo vitu vingine tutaviona pale pale house. Lakini hao watu wangu na tunawasiliana vizuri. Huwezi jua nini kitatokea. Ilikuwa kama surprise vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, nikiongezea kwenye swali la Almando, alizungumzia kuhusiana na mazungumzo yaliyofanyika kati yako na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitu ambacho ulikuja baadaye ukauambia umma kwamba unaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia kwa jinsi ambavyo inasaidia pakubwa kukuza mziki wa nyumbani, kitu ambacho tungependa pia kusikia, kitu ambacho unaamini kabisa kwenye nyakati za Rais Samia ndio kitu ambacho kimefanyika kiasi ambacho wewe kuona una kila sababu ya kumshukuru kupitia post yako uliyoposti Instagram.
Rais Samia yani kwa katika awamu yake ambayo wanafanya kazi sasa hivi kuna vitu vingi tofauti tofauti ambavyo amevifanya. Yani kama unaona yupo karibu sana na wasanii, unaona mialiko tofauti tofauti kama vile hivi kuna rais ambaye anaweza akakwambia shuka hapo stage hiyo kwa sia, yani uongee naye. Ni kitu ambacho tunaweza tukaza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa yeye. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo siwezi kuviongelea vyote, lakini tunamshukuru kwa kile ambacho yeye anatuonyesha. Kwangu mimi naona gurudumu la burudani linaendelea vizuri kwa upande wangu, labda upande wa wasanii wenzangu kwa kipindi hichi ambacho Samia yupo. Yeah.
Sorry, samahani. Nataka kufahamu miaka 10 ya Aslay. Tunafahamu upo zaidi ya miaka 10 kwenye game, si ndio?
Ndio.
Kwa nini miaka 10? Ni nini ambacho pia umekilenga?
Tupo kwenye game sasa hizi si chini ya miaka 13 kitu kama hicho. Lakini ile miaka 10 naongelea mimi ni miaka 10 ya shida na raha, na miaka 10 ambayo ndo yani imeshika yenyewe. Kwa hiyo kwa yani tukisema miaka 10 sio kama tumesahau miaka mingi, kwa sababu nilianza kuwaso pia nyuma. Kwa hiyo ile miaka 10 ya kutoboa ndio hii ninayoongelea hapa. Yeah.
Aslay, katika siku yako umeweza kutaja Enoch Bella pamoja na Beka.
Yes.
Na tunakumbuka ya Moto Bendi pia Mbosso alikuwepo.
Ndio.
Huenda umempa mwaliko, imekuwa kama Alikiba au naye pia tulitegemea utakuwepo.
Ndio maana nikasema vitu vingine sikupaswa hata kuviongea hapa kwenye press, lakini tu kwa sababu Mbosso pia mkumbuke pia kuna mambo ya Wasafi Festival na nini, kwa lazima pia na shughuli yake, na nimemcheki na uzuri kaniambia ndugu yangu kwa siku hiyo sitoweza kuhudhuria kwa sababu nina shughuli yangu, lakini tuko pamoja na tunawasiliana vizuri.
Aslay, tukizungumzia miaka 10 ya kwako kwenye muziki tunazungumzia mambo mengi sana. Juzi kumetokea kulikuwa na mada fulani ambayo ilikuwa inatrend sana mtandaoni, nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza hiki. Nchini Nigeria kuna msanii anaitwa Mohbad ambaye amefariki miezi kadhaa zilizopita nyuma. Story ambayo ilikuwa imehusishwa ni kwamba wakati anatoka kwenye lebo yake ambayo alikuwa nayo ndio zikatokea zile conflict. Wewe katika miaka 10 ambayo umekuwepo, kuna lebo ambazo ulishafanya nazo kazi. Hebu tupe experience ambazo ulishia kuzipitia wewe wakati ukatoka kwenye lebo, zilikuwaje? Kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana. Zisha ku affect labda kwenye muziki wako? Hebu share kwenye miaka 10 ya kwako hapa kuhusu masuala ya kutoka kwenye lebo na lebo.
Hapana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila mtu ninayefanya naye kazi huwa namalizana naye vizuri tu. Kwa hiyo sijawahi kupitia magumu yoyote ambayo labda nimetoka sehemu fulani nimeenda sehemu fulani labda nikapigwa vijembe au vitu fulani, hamna. Kila mtu ananibless na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu katika watu wote nilofanya nao kazi, hamna mtu mmoja hata mmoja alonifanyia kitu kibaya.
By the way, hichi kipo umekisikia, si ndio?
Naona tu kwenye mitandao juu kwa juu.
Kipi ambacho umekiwaza ulivyoona
Sijafuatilia kwa undani sana lakini naona tu kwenye mitandao, lakini sijakaa chini kufikiria, yani kufuatilia kwa undani.
Okay.
Yeah.
Waandishi maswali.
Maswali jamani, yameisha maswali?
Itakuwa imeisha.
Ya unajua unamsimamia kila mtu anamsimamia Young Lunya, si ndio? Nao uko na Aslay. Kipi umeona kwa Aslay mpaka umeamua kuwa awe kwenye timu yako pia ni msimamie?
Kwanza mimi na Aslay tunajuana ni muda mrefu sana. Tangia yeye anaanza kutoka kimziki. Uzuri mimi nimetokea Temeke na nimezaliwa kule Temeke na nimekulia Temeke. Kwa hiyo Temeke ni nyumbani kwetu na huyu pia Aslay alikuwepo ni kule kubwa na naye, kwa hiyo tulifahamiana kwa muda mrefu sana na ni mpaka alivyotoka ni kwenye mazingira yale still tulikuwa tunawasiliana na tukaja kuungana tena kwenye familia iliyokuwepo mimi ya Rockstar pamoja na Sony. Umeona? Mimi nafanya kazi na Young Lunya lakini ile ni familia yangu. Kwa hiyo linapotokea jambo la kifamilia kama hili, siwezi nikasema nikae nyuma niache kumsupport Aslay, na najua anafanya vizuri na mziki wake naujua na thamani yake naijua. Umeona? Kwa hiyo mimi na Aslay ni familia, mimi na Rockstar ni familia. Kwa hiyo kusupport ni jambo kama hili ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Aslay, nafikiri itakuwa sio ya mwisho hapo hapo kwa Petit aliposema.
Yes.
Aslay, tulikuwa tunakuona sana na meneja Chambuso miaka mingi sana tumeona mkifanya kazi, lakini baada ya kwenda Rockstar tukaona kama yani umemwacha mwanao, umekuwa katika Seven, lakini kipindi hicho hicho na sign Young Lunya alisign pia, nafikiri ni miaka hiyo hiyo.
Ndio. Ndio.
Young Lunya alienda na meneja yake, wewe meneja yako ulimtelekeza, imekaa vipi hiyo? Sisi tunaona kama ulimtelekeza pale.
Si futa neno la kumtelekeza. Unajua Chambuso sio meneja. Chambuso ni ndugu yangu kabisa. Yaani ni ndugu gani ambaye tumeishi maisha mengi ambayo tunajua tumetoka wapi, tunakula nini, tunaishi vipi. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema Chambuso nimemtelekeza. Ni mtu ambaye sasa hivi wenyewe nikitoka hapa na mazoezini bendi yeye ndo anasimamia. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko naye na siwezi hata siku moja kusema eti nitakuwa naye mbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado niko naye. Lakini tu labda kwenye mitandao hatujaamua kusema eti bwana nimeenda Rockstar, basi Chambuso hapa sijui nini, najua zile ndio hizo, hamna. Lakini Chambuso ni mtu wangu, yupo ya.
Meishiwa jamani, tunasisitiza hapa jamani, show ni tarehe 30 Warehouse, na tiketi zinapatikana kupitia Nilipe app, na vile vile kuna vituo ambavyo zinapatikana tiketi zetu ambayo ni Robi One Fashion, Daudi Sport Store na McJuice Warehouse Masaki hapo, pamoja na kwa Sharobaro wa Insta Magomeni pamoja na Sinza. Kwa hiyo tiketi bei kuna ni kawaida 20,000, kuna ukilipa VIP kupitia Nilipe app ni 50,000, VIP meza ya watu wangapi? Ya watu 8 ni milioni 1, na meza watu 10 ni milioni VVIP ambayo ni milioni 2. Na show iko sponsored by Rockstar and Sony Music. Wasanii watakao kuwepo kuna Nandy, Harmonize, That Band na Abby Chams, Ommy Dimpoz, Young Lunya, Beka na Enoki Bera.
Eti nafunua.
Na pia kuna sponsors wengine ambao wanaendelea, Warehouse pamoja na Basata na Peninsula Hotel hapa tulipofanyia press.
Naomba swali moja la mwisho. Aslay, umekuwa na ukaribu mkubwa sana na Harmonize sasa hivi, na mara nyingi sometimes tunaona anakupost anakuita king. Au ukaribu wenu huu labda pengine kuna kitu gani ambacho kinaendelea tukiachana mambo ya muziki na nini? Ni watu ambao pia mara nyingi mnakuwa mna ball pamoja, kwa sababu mpaka inafikia hatua anakuita king, kuna kitu nyuma behind.
Ni ukaribu tu wa kawaida tu kama wanamuziki. Na sio Harmonize tu, mimi na baadhi ya wasanii wengi sana nipo nao karibu. Lakini tu yeye aliamua tu kuni appreciate na kunipa Hiyo unaosema ya king, lakini ni ukaribu tu wa kawaida kama wasanii tunafanya kazi, kitu cha kawaida tu, hamna chingine ambacho kinaendelea.
Unahisi unavyokuita wewe ni king, una deserve kuwa king?
Kila mtu anaongea kile ambacho
Sasa wewe unavyohisi kweli, mimi nakusaidia hilo swali kwanza.
No, yani kwa
Wewe unavyohisi huyu kwani hadeserve ni kuwa king?
yeye anataka nijibie yeye mwenyewe.
Ah, sawa.
kama ulivyouliza Peti. Mimi si deserve.
Maana tunaona making wengi
Everyone is king.
Mimi naweza
tunamuona.
Ah, lakini hadeserve.
nikakuita pale king pia.
Kila mtu ana empire.
Tunamuona Alikiba anaitwa king, tunamuona king of R&B. Yeye Aslay yeye mwenyewe.
Ndio.
Wewe unavyojiona mimi na deserve kuitwa king?
Kila mtu kwenye empire yake ni king.
Na wewe king pia.
Wewe mwenyewe ni king kwenye nani yako.
Labda
Au sijakaa king king.
no, tunaona hata kwenye bana umevishwa crown, kitu ambacho tunaamini
Lakini ujue ni kitu kimoja ambacho watu tunashindwa kukijua. Ukiwa king sio kwamba eti kila mtu akikuita king, huyu akikuita king ndo yani akupe ule uwezo ambao wewe unaufikiria kwenye akili yako. Pengine mimi king huwezi jua pia king wa magari, king wa nini, unajua.
tunazungumzia Bongo Flava.
Bongo Flava pia na tuna making wengi, lakini na mimi pia ni mmoja wa king, lakini kwa upande wangu wa nyumbani kwangu.
So uliipokea kwa heshima kutoka kwa Harmonize.
Na nimeipokea kwa heshima sana. Yeah, nimeipokea kwa heshima.
Na unadhani pengine ikifika wakati, sababu kuna wakati mtu anaweza kumrithisha mtu king.
Kwani Harmonize mwenyewe kasemaje jamani?
Sema amekuita crown.
Kwa nini kaniita mimi king? Yaani kwa nini yeye kaniita mimi king? Pengine kuna kitu kaona kwangu. Kwa hiyo siwezi kumnani
Oh.
Yeah.
kuongelea sana hiki. Yeah.
Okay, pengine kipindi na rekodi wimbo ulimuonesha uwezo kiasi cha yeye kukuita hivyo.
Hapo sijajua kwa sababu kila mtu hawezi kumwambia pale pale, pengine labda kuna kitu aliona pia kwangu.
Lakini mimi naona kwa wasanii wengi sana na ukiangalia, mimi nadhani ni Aslay ni msanii wa pili au wa tatu kati ya wasanii wenye nyimbo nyingi sana.
Wa kwanza na wa pili.
Inaanza kufanya vizuri.
Wa kwanza na wa pili.
Siwajui, lakini mimi namba ninayoijua ni namba ambayo ya mtu ambaye anayenihusu. Namba mtu mwingine siijui na siwezi nikaitaja ni hadharani, lakini najua ni Aslay kama sio wa pili.
Kwa nini sio wa kwanza? Kwa nini sio wa kwanza?
Sasa mimi sina utafiti wangu ambao nimeufanya, ni kila mtu ana utafiti wake ambao nimeufanya, lakini kwa mimi ninavyoona kwa mahesabu yangu, yeye ni msanii mwenye nyimbo nyingi sana, na sio nyimbo tu peke yake, msanii mwenye hit song nyingi sana.
Hasa kuna kina Bob Marley huko, huwezi jua. Ndio maana kina Bob Marley. Sana manyimbo mengi.
Kwa hiyo kama unakuja warehouse pale na unafikiri Aslay anaenda kupiga pale
Unahisi hicho kinatupa picha gani kwa Aslay? Kuwa na nyimbo nyingi zaidi.
ndo king.
Oh.
Sasa unadhani ni picha gani?
Safi safi.
Anaenda kuperform nyimbo 100 na live band dakika 100. Hapo ndo mtajua uwezo uko vipi.
Nyimbo 100 dakika 100.
Kila wimbo dakika moja.
It depends.
Kwa nusu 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 wimbo.
Sasa hapo yani nina depend kwa sababu ni bendi.
Waje kwenye show, waje.
Bendi ujue ni tofauti na mziki ambao mnaosema mnapiga nyinyi. Bendi sio lazima umalize nyimbo yote. Unaweza kupiga na ukapiga ni kionjo, watu wakala kadanse, mambo yakaendelea. Ukapiga ukafupisha, ukatia na kionjo cha nyimbo nyingine, ukapandisha nyingine juu, lakini nyimbo inakuwa ni moja lakini vipande vinakuwa vingi. Sasa hapo ushasikia kila nyimbo mkubwa
Asante Petit.
Waje kwenye show, waje kwenye show jamani.
Sawa, mimi na swali moja kwa Aslay.
Asante Petit.
Kidogo basi kidogo mimi niulize.
Sawa.
Kwanza hongera sana kwa miaka zaidi ya 10 kwenye muziki, ni muda mrefu sana.
Nashukuru.
Hongera sana kwa hilo. Nilikuwa na swali moja kwako, ningependa kujua take yako ni ipi. Kuna siku Diamond alisema kwamba kama angekusimamia yeye kwenye lebo yake, pengine Aslay ungekuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo. Unaona, nataka nisikie kwanza so far kile ambacho Mondi alikiongea, kama ukisikia take yako ilikuwa ni ipi, na pengine unaamini ungekuwa chini yake basi ungekuwa mkubwa zaidi ya hapo ulipo.
Kwanza nili appreciate kile kitu kwa sababu tunajua kabisa Nasibu alipofika na yani tunamjua Nasibu kwenye muziki wetu ni mtu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye akikuongelea kitu kama hicho ina maana kaona kitu ndani yako. Labda alihisi yeye kwa upande wake angenishika ningefika mbali zaidi hapa anaponiona. Chengine sikufikiria kwa ubaya hata siku moja. Yaani hata siku moja. Kwanza nilishukuru Mwenyezi Mungu kwamba mtu anakaa anakumbuka kama kuna mtu yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilimshukuru tu kwenye moyo wangu. Na nahisi hata mimi sikatai kwamba eti hata angenishika yeye nisingefika mbali. Hapana. Lakini tayari mimi niko sehemu nyingine. Ya, pengine hujui hata huko nilipo pengine kuna kitu gani pengine napata. Lakini namshukuru na nashukuru msemo wake kwamba aliona kitu kwangu ndio maana alisema vile. Yeah.
Hapo hapo kwa Diamond.
Petit, una chochote cha kuongezea? Maana Petit mbona kama unataka kuongea.
Hapo hapo kwa Diamond.
Una chochote cha kuongezea kuhusu kauli hiyo?
Hapo hapo kwa Diamond.
Yeye kasema kwamba nafasi ilitokea kwamba niange Angefanikiwa kuwa naye, lakini huyu yuko sehemu nyingine tayari kasema. Sasa mwenyewe ndo kaongea kwa sehemu nyingine.
Hapo hapo kwa Diamond. Tukitaja Diamond ni msanii mwenye nyimbo nyingi Tanzania. Na umetaja wakati wasanii wenye nyimbo zaidi na brother hapa. Na huu ni uhalisia. Kwa maana kwamba kwenye ile nafasi ya uking ikitoka namba 1 ya Diamond tunakupa wewe. Unaipokea?
Kwa nini nisipokee? Si umenipa? Asante.
Bwana vipi? Tunajua upepo wa mapiano umepita sana. Nyimbo 100 Aslay hatuiona ngoma lake la mapiano. Ataachwa hivi hivi au imo kwenye hizo ngoma 100?
Mimi nadhani yeye mwenyewe amezungumza kwamba kuna nyimbo nyingine hataziperform ambazo si hatujawahi kuzisikia, lakini na mimi pia juzi nilikuwa natoka naye Kilwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, njiani alinipigia mawe mpaka mwenyewe nikanamuuliza hii imetoka, ananiambia hiyo iko mtaani, hii imetoka iko mtaani. Kwa hiyo huyo ana vitu vingi sana. Yaani mimi na hakika mtu ukiingia kwenye ni playlist yako ukiandika Aslay sasa hivi huwezi kurusha hata nyimbo moja, kwa sababu ni chuma juu ya chuma. Sasa imagine hivyo vitu unavipata kwenye live band, yaani chombo kimoja kimoja unakisikia. Hii ni burudani jamani.
Aslay, hapo naona ni kusherehekea miaka plus nyimbo. Miaka 10, si ndio? Nyimbo 100. Lakini yani kwa kumbukumbu zangu, mimi nimekufanyia interview kwa darasa la 5.
Najua.
Na nimekuona kwa mara ya kwanza kabisa una perform tukiwa Zanzibar, ndo una ile hata hujajulikana, ndo Ubwafela anambia msikilize mtoto anaimba.
Ndio.
Imelda jamani. Imelda.
Sasa ni ukiniambia miaka 10 hapana. Au miaka 10 umeichukuliaje? Maana kwa miaka ambayo nimekufanyia interview imeshazidi miaka 10.
Ndio maana nikasema mwanzo ni miaka kama 13 kwenye muziki, lakini miaka 10 ambayo naona mimi ndo nimeaswa kweli kweli, ndio hiyo hiyo naosema mimi sasa.
Aha.
Na nakukumbuka.
Na labda kitu tu niwape kinani kidogo, ukitaka kujua kwamba tuseme labda muziki, yani labda muziki wa Aslay kwenye damu, kwa sababu katika moja ya maswali ambayo nilimuuliza kipindi kwa darasa la 5, nilimwambia leo ukifanikiwa kwenda juu na ukapata hela utafanya nini? Akaniambia cha kwanza atamnunulia mama yangu mchele. Ndio kitu ambacho atamnunulia mchele.
Kashaongelewa.
Wewe kumbusha, yani ulizungumzia, yani ni mchele nilianzaje ni sauce, yani kwamba ni mchele ulikuwa ni adimu nyumbani.
Yaani kwamba nyumbani yani madikodiko sema mchele ndio sisi tulikuwa tunapenda sana. Kwa hiyo nilikuwa hapa ni mkubwa lazima apate mchele.
Roja na chochote Roja.
Bwana, nadhani kila kitu kiko sawa Beti, jambo linaenda kwa ukubwa.
Na shukrani sana. Nawashukuru sana hizi.
Na waandishi tuhakikishe kwamba baada ya siku hiyo tarehe 30 tuwepo kwa ukubwa ambao pia tumekuja nao leo, au sio?
Na tuorganize yani jambo lenu ni pia la utaratibu hapo warehouse ili kusiwe na shida kidogo, yani swala
Nadhani wale watakaofika wataconfirm kwa Roja ili tuandae.
Eti mchele. Hata
tunaenda moving, kuna
Wapo.
fresh.
interview za.
Tayari. Basi kama itakuwa kuna watu wengine.